Na baadaye utakapokuwa unapanda mbegu yako, utakuwa unachukua hii chumvi iliyoko hapa madhabahuni. Lakini nataka nisome mistari miwili mitatu, na kila ninaposoma naomba uitike amen yenye nguvu. Bwana apewe sifa. Walawi sura 2 mstari wa 13, maandiko yanasema kwamba itoe sadaka yako la chumvi, kwa kuwa ni agano alilolifanya Mungu pamoja nanyi. Hesabu sura 18 mstari wa 19, chumvi ni agano la milele mbele za Mungu, na kutamkia ya kwamba utakapotumia chumvi hii, Mungu akuhifadhi wewe na familia yako katika jina la Yesu. Amina yako ijanibariki. Nasema kwamba utakapotumia chumvi hii, Mungu akuhifadhi wewe na familia yako katika jina la Yesu. Chumvi, pointi ya pili, chumvi inaleta amani. Marko sura 9 mstari wa 49. Kila mtu atatiwa chumvi. Muwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi. Hii chumvi hii la kutamkia, utakapotumia chumvi hii, kwa kuwa chumvi inaleta ladha, Mungu akaleta amani kwenye familia yako katika jina la Yesu. Mungu akaleta amani kwenye familia yako katika jina la Yesu. Chumvi inaponya. Kazi ya chumvi ni uponyaji. Mahali panapozaa mapoza panaanza kuzalisha. Hiyo ndio kazi ya chumvi. Na kutamkia kwa mara nyingine, utakapotumia chumvi hii, eneo lolote ambalo lizalishi lianze kuzalisha katika jina la Yesu. Lianze kuzalisha katika jina la Yesu. Shamba lako lipone kwa jina la Yesu. Biashara yako ipone kwa jina la Yesu. Uzao wako upone kwa jina la Yesu. Uanze kuona maongezeko. Uanze kuona maongezeko. Sijakusikia. Uanze kuona maongezeko. Uanze kuona faida. Uanze kuona faida. Nchi yako inaizaa mapozi, ianze kukupa faida katika jina la Yesu. Piga Bwana Yesu makofi, piga Bwana Yesu makofi. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Luka 19, 15, sorry. Luka 15 mstari wa 12. Inazungumzia kwa habari ya mwana mpotevu. Lakini wengi huwa wanaangalia upande mbaya, lakini inaangalia upande mzuri. Huyu kijana aliomba mali inayomwangukia. Babake ampe mali inayomwangukia. Hilo ndilo lilikuwa ombi lake. Baba yake ampe mali anayostahili kuipokea. Kabla sijaendelea na kutangazia Jumapili ya leo, Mungu akupe unachostahili katika jina la Yesu. Mungu akupe unachostahili katika jina la Yesu. Mungu akupe unachostahili katika jina la Yesu. Funga tu macho yako. Funga tu macho yako. Nataka tufungue kinywa. Jumapili ya leo, Bwana nipe ninachostahili kukipokea. Nipe ninachostahili kupokea. Nipe ninachostahili kupokea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namleta kila mmoja mikononi mwako.
Kuna fungu umeliandaa kwa ajili yake, kila mmoja apokee sawa sawa na imani yake, katika jina la Yesu, amen. Amen. Piga tena Bwana Yesu makofi. Amen, amen. Nitakuwa na somo langu litakuwa ni fupi sana, na wakati tunafikiri kwamba ndo naendelea, kumbe ndo nitakuwa namaliza. Itakuwa ni fupi, itakuwa ni fupi haswa. Naomba twende katika somo letu la Jumapili ya leo, ambapo tuna kichwa kinachosema limehifadhiwa. I am preserved. Limehifadhiwa. Tunaangalia kile kitabu cha Joshua sura ya pili mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Lakini pia nitaruka nitasoma pia mstari wa 18. Wafalme wa pili, sorry, Joshua sura pili. Joshua sura pili mstari wa 12 hadi 13 pamoja mstari wa 18. Maandiko yanasema mstari wa 12, Joshua sura pili, Biblia inasema basi sasa nawasihi liapieni kwa Bwana ya kuwa limewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtalitendea hisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu. Mstari wa 13, ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu, wanaume na wanawake, na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Mstari ule wa 18, Biblia inasema angalia, tutakapoingia katika nchi hii, funga kamba hii nyekundu katika dirisha hili ulilo tuteremshia, nawe ukakusanye kwako nyumbani mwako baba yako na mama yako na ndugu zako na watu wote wa nyumba ya baba yako. Narudia mstari ule wa 12 ambapo Biblia inasema hivi, kwa basi sasa nawasihi liapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtalitendea hisani nyumba ya baba yangu, tena nipeni alama ya uaminifu. Wapendwa, katika dunia hii tunayoishi, hii ni dunia ambayo imejaa uovu wa kila namna. Hii ni dunia iliyojaa matendo maovu. Na kwa kuwa tunaishi katika dunia hii, kitu kikubwa unachokihitaji, unahitaji kitu kinachoitwa security. Unahitaji ulinzi. Mungu akulinde, Mungu akuhifadhi. Kwa katika dunia kama hii tunaishi, ambayo imejaa uovu, unahitaji security. La katika hali fulani ambayo watu wengine huwa wanapitia, au watu wanapokuwa wanapitia magumu, kuna namna ambayo Mungu huwa anahifadhi watu wake. Narudia tena, katika hii dunia, wakati watu wengine wanapitia hali ngumu ya kimaisha, kuna namna ambavyo Mungu huwa anahifadhi watu wake. Biblia inasema ya kwamba Mungu alimhifadhi Rahab. Mungu alimhifadhi Rahab, na alipokaribisha watumishi wa Bwana wakati Yeriko inaangamizwa, mtu pekee aliyeweza kuokoka alikuwa ni Rahab, baba yake Rahab, mama yake Rahab, pamoja na ndugu zake Yake. Lakini mji mzima Yeriko wote waliangamia kwa upanga wa Yoshua. Hakuna yeyote aliyesalia, bali Rahabu peke yake. Wakati watu wengine wanapitia hali ngumu, Mungu ana namna yake pekee anayohifadhi watu wake. Haleluya! Wakati Yoshua anakwenda kuiangamiza nchi ya Yeriko, Biblia inasema kwamba wale watumishi walimwambia, hakikisha unaweka kamba katika dirisha ambalo umelitumia kwa ajili ya kututoroshea, weka pale kamba, kwa utangamiza mji mzima. Lakini tunapofika pale tukaiona kamba, tutaiacha nyumba yako na wote walioko ndani, hatuwezi kuangamiza hiyo nyumba. Kwa Yeriko nzima iliangamia, lakini akabaki Rahabu na familia yake. Mungu alimuhifadhi. Maandiko pia anasema ya kwamba wakati Mungu anaangamiza taifa la Misri, Biblia inasema ya kwamba Mungu wakati anaachilia mapigo 10 juu ya Misri, Biblia inasema ya kwamba Mungu aliweka alama kwenye mimo na vizingiti vya milango ya wana wa Israeli, akaweka damu katika milango yao. Nchi nzima ilipata mapigo, lakini wana wa Israeli peke yao ndio waliweza kuhifadhiwa. Wapendwa, wakati wengine wanapitia mateso, Mungu ana namna yake pekee anayohifadhi watu wake ili wasiweze kuangamia. Haleluya! Bwana pewe sifa, Bwana pewe sifa, Bwana pewe sifa. Mwanzo sura ya 7, Biblia inasema ya kwamba Mungu alimhifadhi Nuhu. Nchi nzima iliangamia kwa maji, watu wote walikufa juu ya uso wa nchi, watu wote walikufa, wanyama walikufa, wadudu walikufa, ndege walikufa, kila kiumbe kilikufa. Lakini Mungu akatumia safina kwa ajili ya kuhifadhi Nuhu pamoja na familia yake. Katika kila hali ngumu, Mungu ana namna anavyohifadhi watu wake. Mwanzo sura 19, malaika anazungumzia kuhusu Lutu. Mungu aliweza kumhifadhi Lutu. Ayayayaya. Hehehe. Mungu alimhifadhi Lutu. Sodoma na Gomora ilichoma na kiberiti cha moto. Mji mzima Sodoma ukaungua moto. Moto kabisa, sio moto wa kiroho, physical fire, moto kabisa, pamoja na Gomora viliteketea kabisa. Lakini Mungu akumwacha Lutu ateketee pamoja na watu waliokuwa wanatenda dhambi pale Sodoma na Gomora. Maandiko yangu yanasema malaika Bwana alikamata Lutu. Baada ya kuona Lutu anachelewa, anavuta kutafuta, lakini aliomba ndugu zake wengine walikataa, hawakuweza kumwamini. Lakini wale walimwamini, Biblia inasema kwamba watu walikuja nyumbani kwake, lakini wakati Mungu anawasha kiberiti, akakamata Lutu akamtoa ndani ya mji wa Sodoma. Alipomtoa, ndipo Sodoma na Gomora vikaweza kuteketea. Nimekuja kuambia kwamba Mungu ana namna anavyohifadhi watu wake. Wakati watu wanateseka, watu wanapitia hali ngumu, wao Mungu atakuhifadhi katika jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai. Karakataya lepragabosanaratalakatea. Wewe umehifadhiwa na nyumba yako, hakuna baya itakayokupata kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Lepakarakatarata. Sikiliza pendwa, Mungu alichukua mzee Yakobo akaenda akamhifadhi sehemu moja inaitwa Goshen, ili Ndani ya nchi ya Misri, akamweka katika kipindi cha Yusufu, akamweka sehemu inaitwa Goshen. Mapigo 10 yalikuwa yanapita, njaa ilikuwa inapita nchi nzima, lakini Goshen walikuwa nakula na kusaza. Goshen nzige kuingia, Goshen vyura vikiingia, Goshen mapigo yote 10 hayakuingia Goshen. Mungu ana namna yake anayehifadhi watu wake. Maandiko yangu yanasema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 2, Biblia inasema ya kwamba watoto wote wa kiume wote walikuwa na uwawa katika ile nchi. Mfalme ametoa amri kwamba vijana wote wauawe, lakini Mungu akamwona mtu mmoja anaitwa Musa, akatengeneza safina majani, akamweka kwenye ile safina ili aweze kumhifadhi. Watoto wengine wa kiume wote walikufa, lakini Musa alisurvive, hakuweza kufa. Mathayo sura ya 2, Biblia inasema ya kwamba katika kipindi cha Yesu, Bethlehemu nzima watoto wote wa kiume, mfalme ametoa amri watoto wote wa kiume uawe, walichinjwa kauawa, lakini Yesu peke yake pale mji wa Bethlehemu ndiye aliweza kupona. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akaongea na Yusufu, Mungu akaongea na Mariamu, mchukueni mtoto endeni mkamhifadhi pale nchi ya Misri, wengine watangamia, lakini wewe hautangamia. Nimekuja kukwambia njaa itapiga mahali pengine, lakini kwenye nyumba yako mtakula na kusaza. Wengine watalazwa, lakini wewe hautalazwa. Wengine watazika, lakini wewe hautazika. Mungu akuhifadhi katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 16 ule mstari wa kwanza, Mungu nihifadhi. Zaburi sura ya 40 ule mstari wa 11, Mungu nihifadhi. Zaburi sura ya 41 ule mstari wa 2, Mungu nihifadhi. Zaburi sura 140 ule mstari wa kwanza, Mungu nihifadhi. Zaburi 140 ule mstari wa 4, Mungu nihifadhi. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 18, Biblia inasema Mungu niokoe na kila baya, unihifadhi hata nifike uzima milele. Nimekuja kukwambia mabaya yatapita, lakini wewe utahifadhiwa. Mabaya yatakufikia, Mungu amekuhifadhi. Jumapili ya leo nimekuja kukwambia kilichotumwa kwako hakitakupata. Mungu amekuhifadhi. Premature death, kifo cha premature kitapita mahali pengine, lakini lango lako, jeneza litaingia, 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 jeneza litaingia. Hautaona kaburi la watoto wako, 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 hautaona kaburi kwenye eneo lako. La tangazo limehifadhiwa, limehifadhiwa, sema limehifadhiwa, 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 limehifadhiwa. Karata karakatea, lesakarakataratea, kayasakarakata, karaskataya, rataratarata, rakatakarataya. Power, power, power. Ina mikono yako juu. Kanisa, ina mikono yako juu. Ina mikono yako juu.
Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema kwa imani kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sauti yako imeondoka. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mshale wowote uliotuma juu yangu ninaupangua, ninatangaza mshale wowote wa mauti, wa ugonjwa uliotumwa juu ya maisha yangu, inapangua, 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 pangua, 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 rakatakaya karataya, rakatakarata, karatakarakataya, rakatakarakatarataya, karatakarata, pangua chochote kilichotumwa, fire, fire, sakataya, rakata, kilichotumwa, mshale ulotumwa, pangua, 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 rakataya, rakatakarata, tembea, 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 dakika mbili, pangua silaha iliyotumwa, silaha ya magonjwa, silaha ya mauti, pangua, piga, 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 rakatakaratea,
Ninapangua, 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 ninapangua mishale yote ya mauti, ninapangua kila silaha mauti, ninapangua kila mauti, ninapangua mauti juu ya nyumba yangu, ninapangua mauti kwenye familia yangu, ninapangua mauti iliyopangwa juu yangu, ninapangua hiyo mishale, ninapangua hiyo silaha, ninapangua kwa jina la Yesu, ninapangua kila ajali, ninapangua kila magonjwa yaliyotumwa ili kuleta mauti, ninapangua, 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 ninapangua kila mauti juu ya maisha yangu, kila mauti kwenye familia yangu, kila mauti kwa ndugu zangu, kila mauti kwa wazazi wangu, inapangua, inapangua. Ewe mauti, uko wapi kushinda kwako? Kila kaburi inapangua, kila kaburi inapangua, kila jeneza mbele yangu inapangua, mabaya yote inapangua, inapangua kwa jina la Yesu, inapangua, inapangua kwa damu ya Yesu, inapangua silaha zao, kombora zao, vita vyao, inapangua, inapangua, pangua, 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 pangua kwa jina la Yesu, pangua, pangua kwa damu ya Yesu, kila mauti pangua, kila mauti pangua, kila mauti pangua, kila tarehe walizoziweka ili kusababisha mauti inapangua, inapangua, kalenda zao inapangua, inapangua, tarehe zao za misiba inapangua, inapangua kwa damu ya Yesu, inapangua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wameweka ratiba, ratiba zao inapangua, inapangua, ratiba za misiba, ratiba za mauti inapangua, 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 inapangua kwa damu ya Yesu, inapangua kwa jina la Yesu, inapangua.
Kilichotuma kutoka kuzimu na kipangua ile roho ilipua kama moto Yesu, napiga kila roho mshale wa mauti uliotumwa, roho yote iliyotumwa juu yako ya kwamba ukae na hali ya umaskini, iliyopiga uchumi wako, iliyopiga ndoa yako, hicho kitu nakipiga, lakini na moto Yesu, fire kwa moto Yesu, in the name of Jesus Christ. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Piga tena Bwana Yesu makofi mazuri. Pata mahali ukae. Jesus name. Wapendwa, katika mahali ambapo tumesoma, Biblia inazungumza kwa habari ya mwanamke mmoja anaitwa Rahabu. Maandiko yanasema hivi. Apostle, nipe mic yako. Rahabu alikuwa ni kahaba. Rahabu alikuwa ni kahaba.
Mzima ulikuwa unamfahamu. Kila leo Rahabu alikuwa anajulikana. Achana ambao watu wanakimbia wanaonjaonja hii, unakimbia hapo. Haya. Yule Biblia ilikuwa inamjua. Yaani mji mzima unamfahamu. Kama huyo ndio biashara yake huyo. Lakini Biblia inasema akawakaribisha watumishi wa Mungu. Lumata hali yake ya kiroho jinsi ilivyokuwa, alikuwa anafanya uzinzi nje nje, lakini alipokaribisha miguu ya watumishi wa Bwana, kuanzia pale maisha yake yakabadilika. Wakati wanaingia watumishi wa Bwana, moja kwa moja watu walikuwa wamemzunguka. Nafikiri walikuwa wanafikiria nini? Walikuwa wanafikiri kwamba na hawa watumishi ni wateja wa Rahabu. Hivyo watu wengi wangedhani, adhani ndivyo walivyodhani kwamba hawa walioingia hapo ndani ni wateja wake. Bali kila dada aliyokaribisha akawapa kitanda wakalala. Hey. Andiko linasema kwamba Rahabu akahifadhi wale watumishi. Mfalme akapata habari, akatuma wajumbe, bwana, toa hawa watu, vinginevyo tunakuua. Akawadanganya, akamwambia hawa watumishi wamekimbia, kumbe amewachukua, ameenda kuweka darini, ameenda kuwaficha ndani ya nyumba yake. Alitambua kile walichokuwa wamekibeba, alitambua kile walichokuwa wamekibeba. Lakini wakati ulipokuwa natoka, mstari wa 12, sasa Bwana, mimi nimewatendea hisani ya bila nyie, ni nini mnachoniachia? Napendaga sana watu kama hawa. Akina Petro anamwambia Yesu, sisi Bwana tumekufuata, sasa umesema ukahaba ni mbaya, nimeacha zinaa. Umesema pombe ni mbaya, nimeacha pombe. Sasa Yesu, sisi tunapata kitu gani? Yesu akamwambia kina Petro, hapa duniani mtapata mara 100, lakini zaidi ya hapo kuna bonus, uzima wa milele. Unaingia kwa kila Mungu wako, Bwana limeacha vyote, mimi ninapata kitu gani? Akasema Bwana, mimi niwatendeni wema, vinginevyo mngeuawa. Sasa mimi mnaniachaje? Bwana, sikiliza, sisi tunaweka alama katika nyumba yako. Yeyote atakayekuwa katika nyumba yako atakuwa salama, hata kama ni mteja wako atakuwa salama. Bwana apewe sifa. Hawakumwongoza sala ya toba. Kwa hiyo mkija aliendelea na ile biashara yake. Yule baba, kwa kuwa umetutendea wema, yeyote atakayekuwa ndani ya nyumba yako katika siku ile yuko salama, wengine wote wataangamia. Lini ninachokwambia kwamba hivi, unapomkaribisha Yesu mambo yako yanabadilika, mambo yako yanabadilika, uchumi wako unabadilika, ndoa yako inabadilika, kila kitu kinabadilika. Hauwezi ukabaki jinsi ulivyokuwa. Huyu dada alikuwa ni kama yes, wanakufahamu maisha yako jinsi alivyokuwa. Yes, yule alikuwa ni Alex wa zamani. Kama nilikuwa napunguza ni zamani, huyu ni Alex mpya. Kama ulikuwa unatembea huko huko ni zamani, wewe ni Joyce mpya, wewe ni Mariam mpya, wewe ni Ruth mpya, mambo yako ni mapya. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. My God, my God. Wasikutafute pamoja na wafu. Wewe ni kiumbe kingine, ya kale yamepita, tazama yako ni mapya. Na Yesu anapokutana na wewe, majira yako yanabadilika, majira yako yanabadilika, majira yako yanabadilika. Lumata miaka yako, lakini majira yanabadilika. Wapendwa, nisikilize, alikuwepo mwanamke mmoja anaitwa Sara. Sara miaka ilienda, lakini majira yake alipofika kwa miaka 90 akabeba Majira yako ikifika, hakuna mtu akuzuia. Magari yataingia nyumbani kwako, nyumba zitaona kama uyoga, biashara utaona kila kona. Haya ni majira yako, haya ni majira yako, haya ni majira yako, haya ni majira yako. Aya ya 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 oh ya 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 yo hey hey hey. Aya ya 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 ya. Mwanangu hujachelewa kuolewa. Haya ni majira yako. Haya ni majira yako. Mwanangu hujachelewa kupakata. Haya ni majira yako. Mwanangu, sema muda wangu maisha bado ni asubuhi, bora bado ni asubuhi, mambo ni new new. My God, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Leo utamwona Bwana katika jina la Yesu. Leo utamwona Bwana katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. My God, sikiliza, sikiliza. Huyu dada alifahamika mji mzima, kila mahali walimjua. Biashara yake ilipia. Unajua kuna mahali nilipita katika nchi fulani, yaani hawa huwa akitoka nyumbani amepangisha kabisa chumba kabisa, hapo nje anaweka kiti, anakaa anasubiri mteja. Hawa ni international, ndio biashara. Wewe achana, wewe ambao unakimbia kimbia kwenye vichocho, raba na kuzidi wewe cha mtoto wewe. Lakini kitendo cha kukaribisha miguu ya watumishi, oyo sio Rahabu yule yule tena. Mambo yakabadilika, wengine wanakufa, yeye anakunywa zake juice, yuko ndani anajienjoy. Why? Alikaribisha miguu ya watumishi, miguu ya watumishi. Naye anawaambia Bwana, mimi nimesikia habari zenu mataifa. Huyu ni mama, lakini anawaambia mambo ambayo ameyasikia juu yake. Bwana watumishi, nimesikia kuna mataifa yanatetemeka juu yenu, watu wanaogopa sana. Nasema Yesu ndio. Pia Yesu amsikia leo, anaingia ndani ya nyumba yako. Mambo utaanza kuiona yanabadilika kuanzia sasa. Nakwambia hapa kuna kitu inabadilika. Mungu anapogusa mwili wako kuna mambo yatabadilika. Kama labda ni kiuno kinakuuma, nimekuja kukwambia kiuno ni kazi ya shetani. Kama labda ni pressure, pressure ni kazi ya shetani. Kama labda ni kisukari, kisukari ni kazi ya shetani. Kama labda ni UTI, UTI ni kazi ya shetani. Kama labda ni macho ya kusumbua, hayo macho ni kazi ya shetani. Kama labda ni masikio ya kusumbua, haya masikio ni kazi ya shetani. Kama labda ni kiuno kinakuuma, hicho kiuno ni kazi ya shetani. Na Biblia inasema ya Musa akamwambia watu wake, hao Misri mnaowaona hamtawaona tena milele. Hicho kitu kinachokusumbua hautakiona tena milele. Ile UTI inayokusumbua wamebadilika jina, wanaita UTI sugu. Leo sugu naisha leo. Wamesema ya kwamba hicho kifua hicho nacho ni kifua sugu. Nimekuja kukiambia usugu wake unaisha leo. Kama labda ni mifupa inayokusumbua, nimekuja kuiambia leo inatoka. Unachokiona hautakiona tena, unachokiona hautakiona tena, kinachokuogopesha hautakiona tena. Leo kinatoka, leo kinatoka, leo kinatoka. Sema unatoka leo, unatoka leo, unatoka leo, unatoka leo, unatoka leo, unatoka leo, unatoka.
Sapakarakate karakate. Lepekete karakata karakate. Lepekete karakata karata. Lapakata karakata kataya. Lepekete karata lakarate. Musa akaambia watu wake, hao Misri mnawaona hamtaona tena milele. Kutoka 14, hamtaona milele. Hicho kinachokusumbua hutakiona milele, hutakiona milele, hutakiona milele. Nimekuja kuking'oa mizizi, nimekuja kuking'oa mizizi, na kama kina wajukuu leo nimekuja kuking'oa. Kama ni kwenye damu yako leo nimekuja kuking'oa. Kama labda ni kwenye moyo leo nimekuja kung'oa. Kama labda kwenye mapafu leo nimekuja kung'oa. Leo ni deliverance, linang'oa katika jina la Yesu, lang'oa katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, najua wewe shetani, najua wewe ni pando la adui yangu, pando la adui yangu.
Sema tena kwa jina la Yesu. Najua wewe ni shetani, najua wewe ni pando la adui yangu, ni pando la adui yangu. Umepanda kwenye mwili huu, umepanda uchungu, umepanda kwenye mwili huu, umepanda hasira, umepanda kwenye mwili huu, umepanda tatizo la moyo, umepanda pressure, umepanda kisukari, umepanda fungus, umepanda UTI, umepanda magonjwa yasiyokuwa na tiba, umepanda kwa ndani yangu matatizo ya ngozi. Kwa jina la Yesu linatangaza pando la adui kwa jina la Yesu, ng'oka, ng'oka, lango, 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 ng'oka, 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 ng'oka. Ongea, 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 Bwana, ongea, Bwana, ongea, Bwana, ongea, Bwana.
Ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa kwa jina la Yesu. Ninang'oa, ninang'oa kwa damu ya Yesu. Kilichopandwa na adui, kilichopandwa na mwovu ndani ya maisha yangu, kilichopandwa na adui ndani ya mwili wangu, ninang'oa kila pando, ninang'oa. Ng'oka, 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 ng'oka kwenye mwili, ng'oka, ng'oka kwenye maisha yangu, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa damu ya Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kila kilichopandwa na adui, kila kilichopandwa na mwovu, kila kilichopandwa na adui, kila kilichopandwa na adui, kila kilichopandwa na adui kwenye maisha yangu, toka ng'oka, toka ng'oka, toka ng'oka, toka ng'oka, kilichokaa kwenye maisha yangu kwa muda mrefu, ninatangaza ng'oka, ninatangaza ng'oka, ninatangaza ng'oka, ninatangaza ng'oka, ninatangaza ng'oka, ninatangaza ng'oka, toka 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 ng'oka kwa damu ya Yesu, toka ng'oka kwa jina la Yesu, toka ng'oka kwa damu ya Yesu, toka ng'oka, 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 toka ng'oka kwa jina la Yesu, toka ng'oka kwa damu ya Yesu, kilichopandwa kwenye maisha yangu, toka ng'oka kwa jina la Yesu, toka ng'oka kwa jina la Yesu, toka ng'oka kwa damu ya Yesu, toka ng'oka achia mwili wangu, toka ng'oka achia maisha yangu, toka ng'oka, toka ng'oka, achia, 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 achia. Inang'oa kila udhaifu, inang'oa kila magonjwa, inang'oa kila udhaifu, inang'oa kila magonjwa, inang'oa kila pando, inang'oa kwa jina la Yesu, inang'oa kwa damu ya Yesu, inang'oa kwa jina la Yesu. Pando la magonjwa ng'oka, magonjwa sugu, inang'oa, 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 inang'oa.
Toka moto na damu ya Yesu. In Jesus name. Weka mikono juu. Wasiona watu wanaomba. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu.
La Yesu.
Shetani, hii ni kazi yako.
Shetani, hii ni kazi yako leo, ninaing'oa shetani, hii UTI yako, hii UTI yako, hii presha yako, upofu wa kwako, kwa jina la Yesu, ulichokipanga ndani ya mwili wangu kwa damu ya Yesu, ng'oka, ng'oka,
Leo ninaing'oa. Shetani, hii UTI yako, hii UTI yako, hii pressure yako, upofu ni wako, kwa jina la Yesu. Ulichokipanda ndani mwili wangu kwa damu ya Yesu, ng'oka, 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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Shika mwenzako mikono. Hakikisha unaomba na unaomba kwa bidii. Kabla hujahifadhiwa, lazima kilichopandwa kitoke ili kihifadhiwe kilicho salama. Siwezi nikakuhifadhi nikahifadhi afya yako ili hali kuna shambulizi limetumwa juu yako. Lazima kilichotumwa ndani yako kitoke, alafu uhifadhiwe. Hifadhiwa, lazima adui aondoke, lazima adui afunge virago atoke. Sema kwa jina la Yesu. Funga macho, funga macho kabisa. Sema kwa jina la Yesu, kwa imani pamoja, kwa damu ya Yesu linaangusha kila falme, kila mamlaka, kila usultani, kila majini, kila mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, majeshi ya pepo baya katika ulimwengu wa roho, wachawi, waganga, mizimu ya ukoo iliyoko nyuma yangu inanifuatilia kwa jina la Yesu. Roho yoyote iliyotumwa juu ya maisha yangu ikapewa maagizo juu ya maisha yangu ilipige ndoa, ipige afya, ipige uchumi, linasimama kwa imani ya pamoja, linatangaza, ewe shetani, anguka kama umeme, anguka kama umeme, anguka kama umeme, anguka kama umeme, ewe mchawi, anguka kama umeme, anguka, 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 fire, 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 anguka, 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 piga, piga, angusha kwa jina la Yesu. Rakatakarata, rakatakarata, rakatakarate, tikisa mikono yake. Rakatakarata, lekerakatakarata, taratakarata, rakatakarata, rakarakata, tikisa mikono yake. Nguvu za Mungu zinapita. Ratakarata, rakatakarate, ratakarata, lekakarate, ondoka, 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 chukua yote yai, toka, beba uvimbe, toka, beba uvimbe, ondoka, beba uvimbe, ondoka, beba fungus, ondoka, beba kisukari, ondoka, beba presha, ondoka, beba vitu vyako, ondoka, pack and go, beba vitu vyako.
Lolote la kiafya, Bwana amenituma nikufungue. Una tatizo la afya, mahali panauma, kama ni miguu, anza kuifanya mazoezi. Mahali panapokuma, anza kupafanya mazoezi. Kama kuna mahali kuna uvimbe, anza kugusa hilo eneo. Kama ni kiuno, anza kuinama na kuinuka. Uponyaji unaingia. Shetani leo lazima sarende. Shetani leo lazima achie mwili wako. Umri wako ni mdogo mwanangu, kwa nini macho yanakusumbua? Umri wako ni mdogo sana, hujafikia umri wa kutumia miwani. Umri wako ni mdogo sana, kwa nini masikio yanakusumbua? Hiyo ni kazi ya shetani, hiyo ni kazi ya shetani, hiyo ni kazi ya shetani, hiyo ni kazi ya shetani. Labda una mahali panapokuuma, sogea mbele tuomba pamoja, sogea mbele tuomba pamoja, sogea mbele tunaomba pamoja. Lakini kama tayari umekwisha kupona, baadaye utashuhudia, baadaye utashuhudia katika jina la Yesu Kristo. Una mahali panauma, sogea mbele. Wengine weka mikono juu ya wale watu, weka mikono juu ya yule uliyemshika mikono. Sema katika jina la Yesu, sema tena kwa jina la Yesu, naweka mikono yangu juu yako, naweka mkono wangu juu yako, kwa kuwa imeandikwa, tutaweka mikono juu ya wagonjwa la watapata afya. Linatangaza ugonjwa aina yote unaokutesa, ondoka kwa jina la Yesu. Lina paralyze hiyo roho inayokutesa, na paralyze roho inayokutesa, na paralyze roho inayokutesa, na paralyze roho inayokutesa, na paralyze kwa moto Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumwombea, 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 endelea kumwombea. Shika mahali panapokoma kwa moto na damu Yesu. Pepo umejificha ndani yake, na kuamuru funga virago, toka kwa jina la Yesu. Wewe ni pepo unayemtesa, na kuamuru katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu. Pepo toka kwa jina la Yesu. Acha mwili kwa moto Yesu, toka kwa jina la Yesu. Pepo na kuamuru kwa moto Yesu, toka kwa jina la Yesu. Na mfalme zako Yesu, kila roho umejificha ndani yake, ni wewe unayemtesa, ni wewe unayemwonea. Funga virago, toka, funga virago, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, toka kwa jina la Yesu. Rada na moto Yesu, navunja vifungo vya magonjwa, navunja nira za magonjwa, navunja vifungo vya magonjwa, ninavunja vifungo vya magonjwa, toka kwa jina la Yesu. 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 Toka. Moto Yesu Kristo. Come out now. Yes. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Wewe ni jini umejificha kwenye tumbo lake kufunga hatima ya kizazi chake na kuamuru katika jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Nyanyua juu. Moto ya Yesu Kristo. Wewe ni roho, wewe ni jini. Na kuamuru katika jina la Yesu. Wewe ni pepo umekaa kwenye tumbo lake. Na kuamuru katika jina la Yesu. Pepo.
Kwa jina la Yesu. Moto Yesu Kristo. Inyuni tu. Umejificha ndani yake kwa moto na damu ya Yesu. Wewe ni jini mahaba, umefunga kizazi chake, umefunga tumbo lake. Ni wewe unamletea matatizo ya tumbo, maumivu ya tumbo. Navunja makano yako na yeye, navunja mikataba yako na yeye, navunja makano yake na yeye, navunja mikataba yako. Hiyo ndoa uliyofunga naye chini ya bahari, naivunja hiyo ndoa, navunja makano hayo. Haya makano yavunjike, haya makano nayavunja, haya makano nayavunja. Toka, piga kelele, toka, ondoka, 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 ondoka. Moto Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu. Shikilia hapa. Moto na damu Yesu. Pepo, toka. Moto Yesu, wewe ni jini na kuamuru kwa jina la Yesu. Vifungo ulivyomfunga, agano lako nimelivunja, agano lako nimelivunja, agano lako nimelivunja, agano lake naye nimelivunja. Piga kelele, toka, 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 toka. Fire. Moto Yesu Kristo, moto Yesu Kristo. Jesus name. Katika jina la Yesu, kwa damu Yesu, pepo umefunga kizazi, umefunga uzao wake, umefunga maongezeko yake. Ni wewe shetani, ni wewe ibilisi, nimekuona karibu na mengoro na kufuata ulipo, na kufuata ulipo na moto, na kuja na moto Yesu Kristo. Angalia moto umewaka, angalia moto, angalia moto, angalia moto umewaka, angalia moto umewaka. La muru toka, lina muru toka, la muru toka, la muru toka, la muru toka. Pepo, toka kwa jina la Yesu. Toka, moto na damu Yesu. Inavunja vunja magano, navunja vunja vifungo na kuzimu, navunja vunja vifungo na roho ya mauti iliyokaa kwenye mfumo wa kizazi, iliyokaa kwenye mfumo wa kizazi, iliyoua uzao wako, nakamata hiyo roho. Ayo wachawi ni moto, enyi wachawi ni moto, na washa moto juu yenu, na washa moto Yesu Kristo, linawasha moto mara kondoo. Kaka, moto na damu Yesu. Kaka, Yesu, kwa jina Yesu. Kaka, leta na moto Yesu. Come out now. Kaka, kwa jina la Yesu. Leta na moto Yesu Kristo. Leta na moto Yesu. Navunja mikataba na wewe, mikataba uliingia na wewe, makano uliingia na wewe, haya makano nayavunja. Kaka, kwa jina la Yesu.
Piga kila nira, piga kwa jina la Yesu, piga kila magonjwa, piga uchawi, piga uganga, piga kuangamiza, toka kwa Yesu, toka kwa Yesu, toka kwa Yesu, toka kwa Yesu, toka kwenye vifungo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka
Yes. Kaka, pepo. Kaka, pepo. Leta na moto Yesu. Umekaa juu yake. Kaka, leta na moto Yesu. Na washa moto juu yako. Pepo, na kuamuru funga virago. Beba vitu vyako ondoke. Beba vitu vyako ondoka. Beba vitu vyako ondoka. Hii ni amri, hii ni amri. Angalia moto. Angalia moto, angalia mlango. Angalia jinsi unavyoteketea. Mwachie, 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 mwachie. Mwachie katika jina la Yesu. Mwachie kwa moto Yesu. Mwachie katika jina la Yesu. Kaka, Raka na moto Yesu. Washa moto mwana kondoo. Moto Yesu Kristo. Kaka, raka na moto Yesu. Raka na moto Yesu. Navunja vifungo, navunja kamba, navunja makano kati yako na kuzimu, kati yako na wachawi, kati yako na falme za giza. Ninavunja vunja makano yote. Ninaamuru katika jina la Yesu. Kilichotumwa juu yako, natamuru kiondoke. Hiyo roho iondoke hiyo. Hiyo roho iondoke hiyo. Kaka, yes. Kaka, moto Yesu Kristo. Raka na moto Yesu. Kaka, yes. Yes. Kaka, raka na moto Yesu. Vifungo viachie, kamba ziachie, makano na vunjika yote, kila roho inatoka. Rudi mlikotoka, rudi mlikotoka, rudi mlikotoka. Kwa nini mnamwonea huyu dada? Kwa nini mnamwonea? Kwa nini mnamwonea? Kwa nini mnamwonea? Kwa nini mnamwonea? Kwa nini mnamtesa? Kwa nini mnaonea ndoa yake? Kwa nini mnamtesa? Kwa nini mnamwonea? Naamuru katika jina la Yesu. Vifungo vyote viachie. Leo ni mwisho katika jina la Yesu. Leo ni mwisho katika jina la Yesu. Mwisho leo, leo ni mwisho. Lazima muondoke. Lazima muondoke. Lazima muondoke. Kaka, raka na moto Yesu. Kaka, raka na moto Yesu. Get out. Kaka, raka na moto Yesu. Kaka, raka na moto Yesu. Kaka, raka na moto Yesu. Free. Kilichotumwa juu yako kirudi mahali kilipotoka. Rudi mahali mlipotoka. Rudi mahali mlipotoka. Rudi mahali mlipotoka. Beba vitu vyenu mwondoke. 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 Beba maagano yenu yote mwondoke. Beba takataka zenu zote. Beba magonjwa, beba mauvimbe. Beba mauvimbe, beba mateso. Beba majeneza, jitwike mwondoke. Niwaone mnaondoka sasa. Niwaone mnaondoka sasa. Shika njia. Elena, shika njia. Ondoka ndani ya watoto wake. Mefunga watoto wake. Memfunga ya mwenyewe. Mefunga kwa mzima. Beba vitu ondoke. Beba vitu ondoke. Toka kwa jina la Yesu. Beba toka. Beba. Toka. Leo. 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 Shika njia. Alena. Shika jamani. Shika jamani. Ondoka ndani ya watoto wake. Ondoka ndani ya watoto wake. Ondoka ndani ya watoto wake. Ondoka ndani yake mwenyewe. Fungasha vitu vyenu mwondoke. Makao yenu yeye naye na kuvunja. Makao yote nimepasua. Mikataba nimeivunja. Nimevunja mikataba. Nimevunja makano. Nimevunja mikataba kati yako na wao. Kati yako na watoto wake. Kati yako pamoja na watoto wako. Nimevunja mikataba hiyo. Ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka, beba. Beba, toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Come out now.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kila mateso, toka kila ugonjwa, toka kila mateso, uwe mzima katika jina la Yesu.
Jesus name.
Baba, ninakuinua, Baba, ninakutukuza kwa ajili ya mtoto huyu. Nimeweka Daniel mikononi mwako Bwana. Ninakiri uzima na ninakiri afya. Ninakiri uzima na ninakiri afya. Ninakiri uzima na ninakiri
Ulichotuma kukifanya na kuamuru, funga virago uondoke, funga virago uondoke, maumivu kwenye kiuno, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, pepo katika jina la Yesu, naachilia moto mwana kondoo, maumivu yote yanatoweka, kila maumivu toweka, kila maumivu toweka, kila maumivu toweka, toka kwa jina la Yesu Kristo, kila maumivu yatoweke katika jina la Yesu Kristo. Healed now. Uwe mzima katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Leta mikono kwa moto na damu ya Yesu. Naachilia mafuta kwenye kiuno chako, mahali popote unaposikia maumivu, kila nira zivunjike, kila uchawi uharibike kwa moto na damu ya Yesu Kristo. Pepo ulivyoingia ndivyo utakavyotoka, ndivyo unavyotoka, ndivyo unavyotoka. Kiuno chake kimepona, kiuno chake, uti wake mgongo umepona, maumivu yametoweka katika mwili huu. Mwili huu unapokea uzima, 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 mwili huu unapokea afya, afya katika jina la Yesu. Uwe mzima katika jina la Yesu, uwe mzima katika jina la Yesu, uwe hai katika jina la Yesu, uwe mzima katika jina la Yesu, uwe hai katika jina la Yesu. Uzima kwenye kiuno, maumivu yote yanatoweka, maumivu yote yanatoweka. Utafanya kazi zako, utafanya shughuli zako, utafanya kazi zako. Afya yako nimeponya, tumbo lako nimeliponya. In Jesus name, in Jesus name.
Natangaza uzima, natangaza afya, natangaza uzima, natangaza afya, natangaza uzima juu yako.
Nenda uani kapaka ya mafuta mahali unaposikia maumivu
Uwe mzima katika jina la Yesu, uwe mzima kwa damu ya Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa damu ya Yesu. Toka kila mateso, toka kila magonjwa, toka kila mateso. Roho ya magonjwa inaingia ndani yako kwa siri, inaing'oa kwa jina la Yesu, inaing'oa kwa damu ya Yesu, inaing'oa kwa jina la Yesu, inaing'oa kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu.
Funguka katika jina la Yesu.
Ulijificha kwenye tumbo lake,
Natangaza uzima, ninatangaza afya, ninatangaza uzima, ninatangaza afya, ninatangaza uzima tangu sasa, ninatangaza afya kwa jina la Yesu, ninatangaza
mwache, mwache. Ni mwisho katika jina la Yesu,
afya kwa damu ya Yesu. Roho ya mateso ni
mwisho katika jina la Yesu, mwisho katika jina la Yesu. Rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, nenda ulikotoka.
kwa damu ya Yesu. Kila ugonjwa
Hapa hautakaa, hautakaa kwenye mwili huo. Huu mwili hautakaa, shetani, hautakaa kwenye mwili huo. Huu mwili umeuonea kwa muda mrefu, lakini leo ni mwisho. Fungasha vitu ondoke, fungasha maumivu ondoke, mateso ondoka. Ninaamuru katika jina la Yesu, kila makano yako juu yako, makano yako na wachawi, makano yako na kuzimu, navunja katika jina la Yesu.
Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita
Pepo toka kwa jina la Yesu, pepo toka, rada na moto Yesu, nawasha moto mwana kondoo, vifungo vinakatika, nira zinakatika, uchawi unaharibika, uganga unaharibika, majini funga virago, mapepo funga virago, mnaondoka kwa jina la Yesu, mnaondoka kwa jina la Yesu, mnaondoka kwa jina la Yesu, mnaondoka kwa jina la Yesu. Roho zote zinatoka, ondoka mlikoingia, ondoka jinsi mlivyoingia, mnaondoka kwa moto wa Yesu. Toka, rada na moto wa Yesu, nawasha moto wa Yesu, nawasha moto wa Yesu, mnaondoka, mnaondoka, ondoka, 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 ondoka. Power! Moto umewaka, moto umewaka, Yesu. Kaka, radi na moto Yesu. Hamtakaa kwenye mwili huu, hamtakaa juu ya mwili huu, hamtamwonea tena, hamtaonea mwili. Kaka, kwa jina la Yesu.
Toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie.
Madaktari wanasema nini juu yako?
Uvimbe.
Eh?
Ni uvimbe.
Wanasema una uvimbe. Una muda gani?
Una muda mrefu sana.
Una muda mrefu. Unasikia maumivu
Ndio.
Kilichoingia ndani yako, kilichoingia ndani yako,
muda wote?
Ndio, tumbo hata linaniuma, nasikia maumivu kabisa.
kila mateso, kila mateso, kila maradhi, ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto, pando la adui, pando la
Tumbo likianza kuniuma nasikia maumivu kabisa huko ndani.
Umesema tatizo lako na muda mrefu.
giza, pando la adui, pando la giza, pokea moto,
Ya muda mrefu.
Miaka mingapi?
pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, kila teso, kila teso, toka, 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 mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie,
Ndio umesema ni muda wote unakuwa na maumivu au ni baada ya muda?
Naumwa na tumbo linasumbua.
fungasha virago vyako, toka, fungasha virago vyako, toka, fungasha
Na tumbo linasumbua.
Tumbo linakusumbua.
virago vyako, toka, hali yoyote ya giza, hali yoyote ya adui, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Pita, leta mafuta. Katika jina la Yesu.
Kila kamba, kila kamba za giza,
Wewe